Swali ambalo wanajiuliza mashabiki wengi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya siku ya mwananchi kuweza kutamatika na katika zoezi zima la utambulishaji wa wachezaji, mchezaji Yannick Bangala hakuweza kutambulishwa. Ni miongoni mwa swali ambalo limeweza kuzua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mpaka aliyekuwa kiongozi wa zamani wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela ameweza kurusha dongo kwa uongozi wa klabu ya Yanga. Mwakalebela ameweza kuzungumza ya kwamba Bangala alikuwa ni MVP, ni kiungo bora sana. Sasa kuondoka kwake Yanga sijaelewa kakutwa na nini? Viongozi watuambie, wana Yanga tujue kitu ili tuondoe sintofahamu iliyopo. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mwakalebela. Na yeye ameweza kushangazwa na kuweza kuondoka kwa Yannick Bangala kwa sababu kama orodha ya wachezaji ambao wanaondoka katika klabu ya Yanga huwa wanaagwa mapema, lakini Yannick Bangala hajaweza kuagwa, lakini pia mpaka sasa hajaweza kutambulishwa kama ni mchezaji ambaye ataendelea kutumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Inawezekana kwamba tayari klabu ya Yanga imeweza kuachana na Yannick Bangala ambaye aliwahi kuwa na msimu bora kweli kweli, alishawahi kuwa mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania. Hakika ni swali ambalo wanajiuliza watu wengi. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika mtazamo wako kuhusiana na Yannick Bangala kutoonekana na kutojulikana wapi yupo, lakini pia maneno ya Mwakalebela wewe umeyapokeaje? Andika hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.